Furaha ya bibi huyu inayompelekea kuwa tayari kuloa kwa maji inatokana na mateso ambayo amesema alikuwa akiyapitia kwa muda mrefu ya ukosefu wa maji, na sasa kero hiyo anaiona kuwa historia katika maisha yake. Ni katika kijiji cha Mbaramo wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga, ambapo leo Agosti 13 mwaka 2023 wanakijiji hawa wamejawa na furaha baada ya mbunge wa jimbo la Muheza ambaye pia ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma kufungua kisima cha maji ambacho kitakuwa kikihudumia kijiji hicho. Kisima hiki ni miongoni mwa visima 68 ambavyo vimepatikana chini ya mfadhili Mohamed Alnaid kutoka nchini Saudi Arabia, ikiwa ni juhudi ya mbunge wa jimbo hilo Hamis Mwinjuma kuhakikisha kero ya maji katika jimbo la Muheza inakwisha.
Kwa hivyo na mimi nikasema nije nihudhurie na niwaone, tusalimiane, lakini niwahakikishie kwamba tuko pamoja na mfadhili tuliomleta ndio amefanya mambo haya. Huyu bwana Mohamed ni rafiki yangu sana na amemleta Mohamed mwingine hapa na wanatusaidia kupata visima vingi vingi. Hiki ni cha 60 na kitu 60 na kitu tunakifahamu.
60 na kitu. Unafahamu yote kisima yangu Muheza.
Na kama mnavyoona sisi ndo tulimrudisha hapa. Alikuwa kwao Saudi Arabia, sisi tumemrudisha hapa na mimi nimempa nyumba na nimemwachia mpaka chumba changu nyumbani kwetu analala, ili atusaidie kuhakikisha maji yanapatikana. Najua hii ni shida kubwa na lengo la Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamama mwenzenu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha ndoo wa kina mama tunazitua chini. Maji amefika miguuni, kwa hiyo tunafanya juhudi hizi. Sawa. Haya, hongereni sana na naamini maji haya yataenda kuleta tija. Asanteni sana, mbarikiwe.
Kwa ugumu wa shida ya maji sio jana wala juzi. Tufikia kipindi mpaka tunanunua dumu 700, 600 na kuka ni 500. Na changamoto za maji zimetupata kwa muda mrefu. Vipo visima ambavyo vimechimbwa kama kipindi hiki cha msimu wa mvua, baada ya miezi miwili mitatu shida inazidi kuwa pale pale. Na wakati mwingine pia tunaweza tukaenda kisimani saa 8 za usiku, saa 10 na maji pia yasipatikane. Kwa mshukuru kwa kila alichojitahidi mpaka tukapata hatima hii ya maji, kwa kweli ni kushukuru Mungu. Na tunaomba Mungu ajalie shida ya maji iishe. Na Mungu naye Mwenyezi Mungu amjalie mbunge azidi kuendeleza na wengine awasaidie.
Kwa majina naitwa Ismail Ali Mzui, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mbaramo. Kero ya maji ni ya muda mrefu, lakini hatimaye siku za karibuni tuliweza kupata mradi wa Water Mission ambao ulikuja kwenye kijiji cha Mpapai, na ulipofika mradi huo wa Water Mission basi baadaye ukabadilishwa kuwa Lowassa, ndio ambao unatupatia huduma ya maji kutoka Mpapai. Tumechimba mabomba, nguvu kazi yamefika hapa kwenye kitongoji chetu cha Mbaramo, lakini upatikanaji wa maji ni mchache. Maji hayo tunagawiwa kwa wiki mara mbili, tunagawiwa siku ya Jumatatu na Alhamisi, siku kama ya leo, lakini utokaji wa maji sio mzuri sana. Tunaweza tukatoka kule, kwa mfano leo Alhamisi tunaweza tukakinga, tukabahatika Alhamisi ya leo watoto wakapata maji kama ni ndoo nne nne, lakini kuna siku nyingine tunatoka kwenye maji tunakinga, lakini wanaweza kupata watu 10 tu, waliobaki wote maji wakawa hawajapata. Kwa maana akina mama, wakina baba inabidi wachukue mapikipiki wakatafute sehemu zenye visima wachote maji. Kwa hiyo ulivyotokea tena mradi huu ambao tumeupata sasa hivi kupitia Waarabu hawa walivyokuja juzi kufanya vipimo na kugundua kwamba maji yako maeneo haya hapa ya nyumbani, basi jana tulikopo nao karibuni naweza nikasema ni asilimia ya mji mzima walikuwepo kwenye eneo la tukio kuangalia kweli kama maji haya yanaweza yakapatikana au la. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameleta heri zake, maji haya tumeweza kuyapata kwa kuonyeshwa kabisa. Na hata leo hii baada ya kufika nyinyi wageni na mheshimiwa mbunge wetu Mwana FA, yameonyeshwa tena maji haya kwamba yana uwezo gani. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunatoa shukrani sana kubwa kwa huu mradi tulioupata. Tunajua pengine kero ambayo ilikuwa inatusumbua kwa muda mrefu pengine itakuwa imepungua. Ndio hivyo nasema tunatoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge wetu Mwana FA Kwa kuweza kuliangalia hizi ili na kutuletea mfadhili wa kuweza kuyachimba hayo maji. Kwa tunampa shukrani kubwa sana mbunge wetu Mwana FA. Mwenyezi Mungu azidi kumweka, ikiwezekana penye uhai mwakani tuweze kumchagua tena aweze kuendelea tena kwa miaka 5 mingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaika nastaghfiruka wa natubu ilaika nastaghfiruka wa natubu ilaika rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.